Congratulations. I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you, say you can never be the one. But God say, make I tell you, say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, lesser than you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that I see. I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? No, no, nobody. Nobody. Who can change his mind about me? I have a message. Congratulations. I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you, say you can never be the one. But God say, make I tell you, say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, lesser than you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations.
Say, them say that I can never be all that. I see, I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? No, no, nobody. Nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness ever and ever. I will hear. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, he has done it for me. And I have come back with a new song to sing. My God is good. Oh, yeah. Yes, I will come again with a new song of praise. My God is good. Oh, congratulations. Congratulations. See what the Lord has done for me. Congratulations. My God is
Congratulations, time for jubilation. Congratulations, no more tribulation. I bring you good news where you cannot refuse. Oh Lord, I told you with Christ say you can never lose. Oh God, woman, man, I beg you give me your attention. Very, very soon you will share your testimony. One by one you will tell your testimony. Bigger than money, we say sweeter than honey.
Congratulations, you've seen the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you'll come back with a new song to sing. Your God is good. Oh.
One day.
You will come again with a new song of praise. God is good. Oh. Congratulations. Congratulations.
Say you will come back with a new song to sing. My God is good.
Oh, congratulations. God is good.
Tell it to one, you I go tell it to all. Sit down on the rhythm like a king on a throne. All I butcher boy alongside the day. Two are we together in a celebration.
I have a message for you all. God has sent me to you.
Si tuko na programu yote hapo ya ibada. Kanisa kuna programu yake ya ibada. Msio
Wewe. Habari ni nyingi za furaha, picha ni nyingi za faraja. Runinga kuna picha yake, filamu kuna picha yake. Picha yetu leo ni shambani mwa Edeni. Adamu alitabasamu, Adamu alicheka sana alipomuona Eva. Huu ni mfupa wangu, nyama ya nyama zangu, ukichaguliwa mke na Yesu utacheka wewe. Huu ni mfupa wangu, nyama ya nyama zangu, ukichaguliwa mke na Yesu utacheka wewe. Ndoa. Tena ndoa. Chagua kwa kutumia akili yako utaangamia. Ndoa. Tena ndoa. Chagua, eh. Mwite, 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 mwite Yesu, eh. Mwite, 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 mwite Yesu, eh. Macho ya mwanadamu yana mpaka wake, macho ya mwanadamu yana mpaka wake, macho yetu sisi huona kinachoonekana. Macho yetu sisi huona kinachoonekana. Macho ya mwanadamu yana mpaka wake, macho ya mwanadamu yana mpaka wake, macho yetu sisi huona kinachoonekana. Macho yetu sisi huona kinachoonekana. Awezaye, awezaye. Yeye ndiye ajuaye tabia za mtu na mienendo yake siku zake zote. Awezaye. Awezaye kuiona nafsi ya mtu peke yake. Yeye ndiye ajuaye tabia za mtu na mienendo yake siku zake zote. Yeye ndiye.
Majaribu yote. Atawashindia majaribu yote. Twaomba ndoa yenu ibarikiwe. Twaomba ndoa yenu ibarikiwe. Ibariki, ibariki, ibarikiwe na Bwana. Ibariki, ibariki, ibarikiwe na Bwana. Misukosuko katika ndoa ni nyingi sana, bali simameni katika Bwana, kiongozwa na sala, atawashindia majaribu yote. Atawashindia majaribu yote. Ukichaguliwa mke na Yesu, wewe unacheka, unacheka wewe. Ukichaguliwa mke na Yesu, wewe unacheka, unacheka wewe. Ukichaguliwa mke na Yesu, wewe unacheka, unacheka Safari yenu kwa imani, vumiliane, msigombane njiani, nayo watoto muone, na haya Baba atawabarikie, mpendane. Safari yenu kwa imani, vumiliane, msigombane njiani, nayo watoto muone, na haya Baba atawabarikie, mpendane.
Hatutaki kusikia maneno, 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 eti mimi sikupendaga. Hatutaki kusikia maneno, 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 eti mimi sikupendaga. Kumbuka changamoto ni kipimo cha maisha. Vumiliane wakati wa raha na wakati wa shida. Mkikoseana, msameheane, msije mkalipiza kisasi mkajutia baadaye. Hatutaki kusikia maneno, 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 eti mimi sikupendaga. Hatutaki kusikia maneno, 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 eti mimi sikupendaga. Kumbuka changamoto ni kipimo cha maisha. Vumiliane wakati wa raha na wakati wa shida. Mkikoseana, msameheane, msije mkalipiza kisasi mkajutia baadaye. Maana maamuzi yenu ya leo yameshuhudiwa na watu wengi, mashahidi wa kila namna. Maana maamuzi yenu ya leo yameshuhudiwa na watu wengi, mashahidi wa kila namna. Wachungaji, waumini, familia, watu wote wamejua, marafiki, majirani, serikali imejua. Wachungaji, waumini, familia, watu wote wamejua, marafiki, majirani, serikali imejua. Safari yetu kwa imani, vumiliane, msigombane njiani, nayo watoto muone, na haya Baba atawabarikie, mpendane. Safari yenu kwa imani, vumiliane, msigombane njiani, nayo watoto muone, na haya Baba atawabarikie, mpendane. Muishi salama. Muishi salama.
3 minutes we're gonna sing hallelujah. It's a universal song. Hallelujah, amen.
Kwa dakika 3.
3 minutes.
Napenda kila mtu achangamke kwa sababu tumekuwa hapa kusherehekea ndoa. Hatuko kwenye kilio hapa, tuko kwenye ndoa.
We are not mourning. We are here for the wedding and we have to celebrate.
Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Amen. Oh, hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Amen. Oh, hallelujah, amen. Hallelujah, amen.
Amen, amen, amen.
Je, unaweza?
Are you?
Unaweza kuthibitisha mbele yetu kwamba familia yenu inasaidia kabisa na inakubali muungano huu au muungano wa ndoa hii?
Can you confirm before us that your family fully support and agree with this union?
Ndiyo, tulisupport.
Tuwapigie makofi.
Amen, amen.
Kwa waumini ambao walio hapa na watu wote walio hapa katikati yetu.
All the believers who are here and all the people who are here,
Je, kuna mtu yeyote hapa ambaye
Ana sababu
Is there anyone here who has a reason or concern
au wasiwasi au kizuizi au kikomo
or any conviction, objection,
cha kushawishi kuhusu ni kwa nini hawa wawili hawastahili kuunganishwa katika ndoa ya Kikristo leo?
or a convincing objection as to why these two should not be joined together in holy matrimony today?
Kama yupo apandishe kidole.
If you are here, raise up your hand.
Basi tupige makofi. Angesimama mtu sasa hivi ambaye amepandisha kidole, tungefunga hii programu tuko nafanya.
Wadada, kesho mtasema seme Wakilongo niko na mtoto wako wadada.
Ikiwa hakuna, basi tuendelee mbele kwa furaha na heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wazee mnaweza enda kukaa chini.
You can be seated. Thank you.
Tuwapigie makofi hao wazee.
Pigie wazee.
Tunaendelea na sherehe yetu ya ahadi pete ya harusi hii.
We continue with our ceremony of exchange of rings.
Sherehe ya ahadi pete ya harusi ni ishara ya upendo wa milele na neema ya Mungu.
The wedding ring is a symbol of God's eternal and unbroken love and the grace of the sacred covenant.
Ni ishara ya agano takatifu
Is a sign of the sacred covenant
iliyowekwa kati ya mwanamume na mwanamke.
that was established between a man and a woman.
Inawakilisha umoja,
It represents unity, fidelity,
uaminifu na ahadi ya maisha yote ambayo Wakilongo Ebake na Apendeki Ibrahim wanaingilia leo chini ya ulinzi wa baraka za Mwenyezi Mungu aliye hai.
and
Bwana Yesu asifiwe sana.
it represents unity, fidelity, and the lifelong commitment that Wakilongo Ebake and Apendeki Ibrahim are entering into today under the covering of God's divine blessing. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja?
Are we together?
Sasa tutatamka ama tutasema ahadi.
Let us now hear or declare the vows.
Tuna maswali ambayo tutauliza ndugu Wakilongo Ebake na tuna maswali ambayo tutauliza dada Apendeki Ibrahim.
We've got a question to our groom, Wakilongo Ebake, and our
Wako sawa hii ngambo yao kama tunapenda tuwapeleke upande wao? Unapenda wasogee huko kidogo? Msogee huko kidogo. Mimi nisogee?
Watu
Wasogee kidogo eh? Ili watu wote waone.
Amen.
Tumpepee Bwana, tumpepee.
Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Amen.
Tunaanza na ndugu Wakilongo Ebake.
We'll start with our brother Wakilongo Ebake.
Bwana Wakilongo,
Mr. Wakilongo,
je, umekubali? Je, unakubali Apendeki Ibrahimu kuwa mke wako
do you take Apendeki Ibrahim to be your lawfully wedded wife
kwa njia ya kisheria na Biblia?
according to the Bible law and the law?
Ni swali nakuuliza.
This is the question to you.
Ndio. Asante sana. Swali ya pili.
The second question,
Je, unaahidi kujenga familia ya Kikristo pamoja naye?
do you promise to build a Christian home together with her?
Ndio. Swali la tatu. Je, utamsaidia kumlinda na kupata furaha na kuridhika kwake peke yake?
Ya tatu, oh, the third one, will you provide for her, protect her, and find your joy and satisfaction in her and her alone?
Ndio. Swali la nne. Je, utakuwa mkweli naye na mwaminifu kwake katika yote?
Let me say it in English for you to understand it well. D, will you be honest with her and faithful to her in all things?
Ndiyo.
Je, unaahidi kushikamana naye katika ugonjwa na afya, wakati wa furaha au wakati wa shida, kwa muda wote mtakaoishi pamoja?
That's when Kiingereza na mimi ni Swahili aelewe.
Yes, go ahead, read in English.
Acha niongee Kiingereza. Yeah.
Or I can change in English.
Do you promise to stand by her, Wakilongo, in time of sickness? Do you understand sickness?
Yes.
And in health, in good times, and in bad times, for as long as you both shall live.
Yeah. Yes.
Yes.
Je, unaahidi kumfanya Mungu Baba, Yesu Kristo mwanaye na Roho Mtakatifu viongozi na msingi wa ndoa yenu?
He didn't get it yet. He just wants the English version.
Yes, go ahead in English.
Do you promise, Wakilongo, to make God the Father, Jesus Christ, His Son, and the Holy Spirit the leaders and the foundation of your marriage?
Ndiyo.
Hallelujah.
The last one. Je, unaahidi sasa na kwa maisha yako yote ama maisha yenu yote kujenga nyumba yenu kwa sala, maombi na neno la Mungu lisilo na upungufu?
He hasn't yet got it.
Read in English.
Got it, yeah. Will you commit now, Brother Wakilongo, from now, for the rest of your life to build your home upon prayer and the unfailing word of God?
Yes.
Thank you. Hallelujah.
Sawa, tunakwenda kuuliza sasa dada Apendeki.
Would love now to turn to our sister.
Tumpigie ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kwa dada Apendeki.
We are now turning to our sister.
Dada Apendeki Ibrahim.
Sister Apendeki Ibrahim.
Je, unakubali ndugu Wakilongo Ebake kuwa mumeo aliye halali?
Not yet. Let me get. She's not getting it, you know.
Yeah, it's just explained in English. This is English speaking.
Yeah. This, do you take Wakilongo Ebake, Sister Apendeki? Wakilongo Ebake. Let me say it again. Do you take Wakilongo Ebake to be your lawfully wedded husband?
Je, unaahidi kujenga nyumba ya Kikristo pamoja naye?
Again, I understand that you didn't get it in Swahili. Let me say it in English for you. Do you promise, Sister Apendeki? Do you promise to build a Christian home together with Wakilongo Ebake? Hallelujah. Makofi kwa Bwana.
Swali la tatu. Je, utakuwa ni mfariji wake ama utakuwa mfariji wake na tayari kuwa msaidizi wake kama Mungu alivyokusaidia?
Yeah. Sister Apendeki, will you be his encourager? I mean again, Wakilongo Ebake encourager. And willingly be his helper as God designed?
Yes.
Hallelujah.
Swali la nne. Je, utapata furaha na kuridhika kwake yeye peke yake? Hautakuwa na boyfriend tena unaenda ufanye na boyfriend.
Question. Yeah. Sister Apendeki, let me explain to you properly.
Music, please. Hold on, hold on. This is very important to Sister Apendeki. I know tomorrow you'll be working. Many guys there.
Yes, they wait for you.
Handsome boy there. Come across you. Maybe we don't know. But if you know really that it's only Wakilongo, then this is the question to you. Will you find your joy and satisfaction in him again, in Wakilongo alone?
Yes.
Hallelujah.
Je, utakuwa mwaminifu na mkweli kwake katika kila jambo?
Yeah. E. Will you be honest with him? Yeah, honesty. And faithful to him in all things.
Yes.
Hallelujah.
Je, unaahidi kuwa upande wake katika ugonjwa na katika afya, wakati wa furaha na wakati wa majaribu, milele mkiishi wote?
This is to you again, Sister Apendeki. Do you promise to stand by him? Again, when I say him, I mean Wakilongo Ebake. Not that one who used to be. Yeah, you know, by the time you are in school, there used to be someone. Not that one. But only Wakilongo Ebake. Do you promise to stand by him in sickness and in health, in good time and in bad, for as long as you both shall live?
Yes.
Hallelujah.
Je, unaahidi kumweka Mungu Baba, Yesu Kristo mwana wake na Roho Mtakatifu katikati ya ndoa yenu na kujenga nyumba yenu kwa sala, maombi na neno la Mungu?
This is the last one and the most important one, my sister Apendeki. As a Christian woman of God, and I believe you have been a singer, do you promise to make God the Father, Jesus Christ, his Son, and the Holy Spirit the center of your marriage, and to build your home on prayer and the word of God?
Yes.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naweza kuuliza kwetu, ahadi hii tunaishika, hizi ahadi tunashika sisi. Ndoa zetu nyingi zilibarikiwa kama hivi. Je, tunashika ahadi? Ndio. Je, hakuna watu wenyewe wanapenda akienda kukazi anapitia tena kuotea. Na bibi akiwa kukazi anaingiza mwingine mwanamke mnyumba. Hakuna eh?
Na kama ilikuwepo na ikome na iachilie.
Na kama ipo hiyo inapaswa sio kwake tu, na sisi wote tunafanya agano na Mungu leo.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. This is not just for them, it's for every one of us.
Yeah.
We need to look at the mirror. Where are we in our marriage?
Yeah.
Are we honest to God? There's nothing we can hide before God.
Tunapasha kujiangalia muvioo vyetu ndani ya ndoa zetu kwamba tuko namna gani katika ndoa zetu. Hii tunasema hapa ni kwa wandugu, lakini wengi wetu tuko katika ndoa na mambo ambayo tumeyasema hapa tayari pengine hayakuwahi tena.
Na kunaweza kuwa wengine tuko nasema yuko na marandevu leo na bibi ya mtu.
Sometimes maybe we are talking here, other people have got
Nilienda kwa harusi, kumbe yuko naenda kwa randevu sasa. Na ni mke wa mtu.
some people are here, is someone wife, but has got already appointment after this particular wedding here with someone else.
Ni kinyume ya mapenzi ya Mungu.
That's against the will of God.
Ndoa ni kitu cha heshima na kinahitaji kuheshimiwa na watu.
A marriage is something that needs honor and should be honored by all the people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja?
Are we together?
Basi tumpepee Bwana, tumpepee.
Hallelujah. Let's wave to the Lord. Amen.
Basi tunapiga kwa wakati huu, baada ya kupata majibu ambayo yanastahili, tunahitaji kubadilisha pete. Kwa tutaomba, yes, go ahead.
Since we got the right answers from both parties, it's now time to exchange rings.
Tutaomba ndugu Wakilongo Ebake,
We're going to ask the brother Wakilongo Ebake
tafadhali chukua pete uliotayarisha kwa ajili ya Apendeki Ibrahim, uiweke kwenye kidole chake.
for Apendeki.
Nitakupa ruhusa ya kusema maneno yote unapenda kusema kwa ajili yake ukiwa ukiweka kidole hicho. Lakini kabla sijakupatia ruhusa, nina maneno machache napenda kusema huku ukiweka hiyo nani, useme hivi, tayari chukua kidole chake.
Basi utasema hivi kuanzia leo.
Kuanzia leo,
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Kama kuna maneno ya kusema,
Yapo.
kama una neno la kusema unaweza kusema, na kama huna neno, nitapenda umfunue mko wako. Umfunue mko wako upate kumuona vizuri. Tupige makofi walimu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kwa dada Apendeki.
Now we move to Sister Apendeki.
Dada Apendeki, utasema hivi baada yangu.
You're going to say this after me.
Tafadhali chukua pete uliyopewa kwa ajili ya ndugu Wakilongo Ebake.
Kindly get the ring.
Sema, ndugu Wakilongo,
Ndugu Wakilongo,
ninakupa pete hii
ninakupa pete hii
kama ishara ya upendo wangu
kama ishara ya upendo wangu wa milele na kujitolea kuishi nawe katika ndoa ya Kikristo kuanzia leo, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
wa milele na kujitolea kuishi nawe katika ndoa ya Kikristo kuanzia leo, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Wanawake na wanaume,
Yeah, ladies and gentlemen, by the authority
kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Mwenyezi Mungu aliye hai
vested in me as a servant of the living God,
na kwa makubaliano ya furaha ya familia zao
and with the joyful agreement of their families
na kongamano hili,
and this congregation, it is my great honor
ni heshima yangu kubwa kutangaza bwana na mke Wakilongo Ebake
to declare husband and wife, Mr. and Mrs. Wakilongo Ebake.
na Apendeki ambaye sasa ataitwa Apendeki Wakilongo Ebake kama mke. Napenda mnisikilize vizuri. Kilichounganishwa na Mungu,
What God has put together, no one
hakuna mtu yeyote au mwanadamu yeyote anayepashwa kitenganisha.
should separate.
Awe mama mkwe, awe baba mkwe, awe dada, awe jirani, awe mtu mwingine, asipewe nafasi ya kutenganisha kile ambacho Mungu ameunganisha.
Neither the mother-in-law, neither the sister, neither the neighbor will not be given room to separate what God has put together.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa nitaomba watumishi wa Mungu, naomba ndugu Wakilongo
I'm going to ask all the servants of God, Brother Wakilongo
na dada Apendeki, madamu Wakilongo wapige magoti, napenda kuwaombea.
and the sister Pendeke, to kneel down. We're going to pray for you.
Nitaomba wachungaji na watumishi wengine waje hapa tupate kuwaombea. Kneel down.
Wasaidie
Help them to kneel down.
pige magoti.
Oh, nobody come. Heri mtu anayeamini Mungu anaye, heri mtu alikuwa usifiwe, usifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, njoni tuwaombee.
Servant of God, come forward.
Karibuni watumishi walio hapa na vijakazi wa Mwenyezi Mungu.
All the servants of God, Page 7, servant of God, come forward.
Napenda kuwaombea.
We would love to pray for them.
Basi tusimame sisi wote kwa miguu yetu.
Let us all stand on our feet.
Mungu Baba, katika jina la Yesu
Tendo
Father, in the name of Jesus, we commit the two unto your hand.
tunaleta hawa wawili mikononi mwako. Siku ya leo tunatangaza
Today we are
Bwana
hawa wawili
declaring these two,
Bwana kwa ajili ya ndoa hii.
walikuwa wawili, lakini leo wamekuwa kitu kimoja.
they have been two, but today they are now one.
Waanze maisha mapya pamoja nao,
Katika Yesu Kristo Bwana.
Start a new life with them.
wabariki katika ndoa yao.
Wakuze kwa neno lako Bwana.
Bless them in their marriage.
Tumeona alama za ndoa,
Waweke nguvu na uwezo Bwana
We have seen about the marks
wavumiliane,
katika kuishi pamoja
of marriage.
waheshimiane, wasiwe na kiburi, wawe na adabu mmoja kwa mwingine, wahesamiane mmoja kwa mwingine kama watu ambao wanakwenda mbinguni.
Let them be patient one another. Let them honor one another. Let not be proud. Let each and every one count one another that is going to
Wabariki watoto wa kiume na wa kike, wabariki pesa, wafanye kuwa watumishi wako, ufungue milango mikubwa kwa ajili yao, uwape maisha marefu, uwakinge na damu ya Yesu.
Heshima na Bwana ni Bwana. Wabariki Bwana, fungue milango ya Bwana Bwana, wafanye kuwa baraka, wafanye kuwa furaha na amani kila siku,
Malaika wako wawe pamoja nao kila siku, asubuhi, mchana, jioni na usiku pia, waendelee kukuona katika maisha yao yote.
wapokee mafanikio kutoka kwako kwa nguvu ya Yesu Bwana. Fungua milango ya baraka kwa amani ya
Kuomba ni kwetu na kutimiza ni kwako. Tunaomba kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Waweza kuwasimamisha kwa furaha na heshima kubwa. Sasa bwana na mke
Today, with all joy, honor, and respect, I'm introducing to you here as husband and wife, Apendeki
Apendeki na ndugu Wakilongo ambaye sasa wanakuwa mke na mme, Madam and Monsieur Wakilongo.
and the brother Wakilongo. Today, they are becoming husband and wife, Mr.
Bwana Yesu asifiwe.
and Mrs. Wakilongo.
Kwa hiyo ni wakati wa kusherehekea pamoja nao na kuwafelicite.
Ya kuona alete $20.
Basi.
Eti sitakia kukasha.
Yes.
Hallelujah.
Tuendelee. Tuendelee.
Baba unaalikwa
Yes.
Bibi harusi na bwana, ndoa yao katika shida na raha waungane. Bibi harusi na bwana, ndoa yao katika shida na raha waungane. Wakisaidiana kila mtu na mwenzake mama. Kila mtu akimwambia uwe na moyo. Wakisaidiana kila mtu na mwenzake mama.
Bwana Yesu ahimidiwe. Nawaza ndugu aliotaongoza sasa watu kwenye watakapokwenda kisha maombi. Mama Pasta, karibu kwa kufunga ibada letu kwenye maombi. Na Ali ataongoza watu kwenye watu wataenda. Mimi naangalia familia sasa kuongoza watu. Kwa mama kuongoza watu.
Tusimame kama alama ya heshima mbele za Mwenyezi Mungu. Tunaenda kuomba. Baba Mungu, tunakushukuru, tunasema asante na shukurani Baba kwa ibada hii njema ambayo Mungu inakuwa ni kumbukumbu ya kitu ambacho tayari umeanzisha toka wakati za awali za mwanzo wa mambo yote. Tunakushukuru kwa sababu ni mpango wako kwamba mwanadamu asiishi mwenyewe lakini awe na msaidizi. Na leo umetukusanyisha hapa ni ajili ya kaka Wakilongo Ebake na dada Apendeki Ibrahim. Tunakushukuru kwa jamaa yote ambayo tumekusanyika hapa, wapendwa kanisa, kama washahidi. Tunajua Bwana ninakuwa ni mwanzo wa maisha yao. Tunaamini Mungu utaendelea kuwa pamoja na wao na utamaliza nao, utawezesha kumaliza mwendo wao huu salama. Tunakushukuru Baba yetu. Tunaomba tena Baba, tazama sherehe inaendelea. Bwana, kuna mengi ambayo yamepangiliwa kwa siku ya leo, tunaomba uyatangulie. Tunakushukuru Baba yetu. Tunakuja kinyume na mipango ya shetani, yule ambaye halali anakuja kama mwizi kuharibu, kuiba na kuua. Tunakuja kinyume na mipango yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa baraka zote, kwa neno lako, kwa yote ambayo imefanyika hapa. Tunaamini Bwana utatuwezesha wote kwa ujumla kuweza kushikilia na kuyatumikia, na hasa hasa kwa wapendwa wetu ambao wametukusanyisha hapa leo, wawezeshe Mungu wawe na maisha ya furaha, ya kuvumiliana, ya upendo. Mungu, yote ambayo wamefundishiwa hapa Baba yasipiti bure, bali Bwana yafae makao ndani yao. Tunasema asante na shukurani katika yote, kwa jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu, na tuseme amen.
Twende na amani ya Bwana.